Saa chache baada ya Rais William Ruto kuwapiga kalamu maafisa 23 kutoka shirika la kuhifadhi misitu hapa nchini.
Hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini.
Shoka hilo huenda likawaandama wengine wakati wowote kutoka sasa, uchunguzi ukiendelezwa. Wanaolengwa katika uchunguzi huo ni wale walioshiriki ufisadi na ukataji miti kinyume na sheria.
We are here again to send a strong warning to all the Kenya Forest Service officers, including the board of directors, the management, that there will be no sacred cows. Anyone found abetting, aiding, or conniving to deplete our forest resources will face the full force of the law.
Je, waliofutwa kazi na rais ni kina nani?
There's an array from sawmillers to individual members of the public, various levels of officers of the Kenya Forest Service, and the investigations are going on. And I just said it doesn't matter which level you are in, either a board member, a senior management member of KFS, or a junior staff, action will be taken.
Msitu wa Mau umetajwa kama kitovu cha uhalifu, ufisadi na ukataji miti kinyume na sheria. Hali hiyo inaipa wasiwasi serikali na wadau wa mazingira katika juhudi za kupanda miti kwa wingi ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Milia Kisienya, Runinga ya K24.